Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Meshack Shedrack na neno langu linalotoka Yohana 3 mstari wa 16 nao unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stella Amosi. Neno langu linatoka katika kitabu cha Efeso 5 mstari wa 2, nao unasema, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi hata akajitoa sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Godfrey na neno somo nayotokana na Mathayo 5 mstari wa 48, nao unasema, basi nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyokuwa mkamilifu.
Haya, wazazi, ongeza makofi tena kwa ajili ya watoto. Amen. Tunaendelea. Kuna wazazi hapa hata kamstari kama Mathayo 7:7 ombeni nanyi mtapewa hawakajui. Tukiwasimamisha hapa wazazi, mimi tuambie Mathayo 7:7, kuna watu hapa hawatajua. Mungu atusaidie. Hata Waefeso 6:1 hamjui. Hata Zaburi 23 hatujui. Haleluya. Basi baada ya kusikiliza watoto, Mungu wa mbinguni abariki. Kwa mtoto amesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha atakapokuwa nani? Wahimizeni watoto waje kujifunza. Bwana asifiwe. Wahimizeni watoto waje kujifunza. Bwana asifiwe. Baada ya kuwasikia watoto, tena tujifunze sasa neno la Mungu. Baada ya kujifunza, tutaendelea na ratiba sasa za pilau, za nini, za sherehe na keki na Bwana asifiwe. Basi funika macho yako niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu mtakatifu, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua, ninakushangilia. Asante kwa majira haya, asante kwa Jumapili hii ambayo umetupa neema na nafasi za kuwepo nyumbani mwako. Yesu, tazama sasa mtumwa wako anaenda kuipandia madhabahu yako takatifu. Naomba mtumie kama chombo akanene yale ambayo umeyakusudia tuweze kuyapata mchana wa leo. Namkataa adui, namkataa kazi zote za shetani zisipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Yesu katawale, roho ya utulivu na usikivu ikatamalaki mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, mapenzi yako yatimie, bali mapenzi yake yafe. Katika jina la Yesu, amen. Hebu chapa makofi wakati mtumishi.